Tumemleta pia mhubiri wa kimataifa ambaye yeye eneo la Mbezi wala sio mgeni. Jamani, amina. Ambaye aliwahi kupiga debe hapa hapa na Yesu akamuokoa akambadilisha. Leo hajaja kama mpiga debe, amekuja na ile pale kuruga iko pale. Ndio juu Yesu Bwana wa ajabu. Umechelewa wewe. Pastor Mande, karibu kwa ajili ya kutuletea neno la Mungu. Anazo shuhuda nyingi. Makofi na vigeregere kwa Yesu aliye hai. Sema Yesu, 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 Yesu. Ukiokoka Bwana inalipa na change na baki. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu punga mkono hewani kama una amani. Tuna mwaka wa 2023 na Bwana ametutunuku na neema yake ipo na upendo wake upo na kibali chake kipo, na bado Mungu anataka maisha yako yawe na thamani kwa ajili yako mwenyewe, lakini kwa ajili ya jamii inayokuzunguka na kwa ajili ya taifa na mataifa pia. Hebu piga makofi mazuri kwa mwanaume Yesu. Nikushukuru sana mchungaji wetu na baba yetu mchungaji wa kanisa letu zuri la Galilaya, pamoja na watumishi wote kutoka kanisa letu la TAG Galilaya, kanisa lenye upako wa nguvu za Bwana na kanisa linalomtunza Roho Mtakatifu na kanisa lililojaa upendo mwingi, ndio maana hamjajifungia ndani. Sinisikie mtu anayenielewa apige makofi kwa Yesu. Haleluya. Jioni ya leo tunamshukuru Mungu sana, ametupa neema ya kuanza mkutano wetu wa Injili wa siku 7 za moto. Haleluya. Tuna siku 7 za kutaja matendo makuu ya Yesu Kristo. Hatujaleta dini, tumemleta mwenye dini. Hatujaleta mitazamo yetu, tumeleta mtazamo wake. Hatujaleta desturi zetu, tumeleta ukombozi wake. Haleluya, haleluya. Nikukaribishe wewe ambaye bado uko mbali. Huu ni mkutano hauna dini huu. Huu ni mkutano hauna kabila huu. Huu ni mkutano hauchagui rangi huu. Huu ni mkutano wa kila anayesikia anaruhusiwa kukaribia ili aje apokee kwa Bwana Yesu. Haleluya. Niombe sasa, kama una mahali pa kuketi, uketi. Ukisimama kama mimi si mbaya, vyovyote inavyowezekana, lakini sisi tuko tayari kumleta mwanaume Yesu sawa sawa na utume aliotupa. Kama sawa sema sawa. Kama sawa sema sawa. Piga makofi kwa Yesu Kristo mwanaume huyu. Naomba uniruhusu sasa nisome maandiko. Leo ni siku yetu ya kwanza ya mkutano, alafu nikisha soma maandiko nitakwambia mambo machache, alafu mengineyo mengi nitarudia kwenye maandiko. Haleluya. Wangapi wangependa kusikia jioni ya leo? Wangapi wangependa kusikia jioni ya leo? Ninajua umesikia vitu vingi, lakini mimi ninazo habari njema kwa ajili yako. Ninajua umesikia taarifa nyingi, lakini mimi ninazo habari njema kwa ajili yako. Semeni amina bila kuchoka. Kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8 na ule wa 9. Kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Biblia inaendelea kusema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa Ili azivunje kazi za Ibilisi. Mstari wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Semeni amina. Semeni amina. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza, sura ya 10, sio ya kwanza, sura ya 10 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: ndugu zangu, nitakwenda mpaka mstari wa 4. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo, narudia tena, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Bwana yabariki maandiko haya matakatifu. Situseme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko tuliyoyasoma yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Biblia inasema kwa kusudi hilo la wanaotenda dhambi, la walio wa Ibilisi, Biblia inasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Maana yake hakuna awezaye kuondoa dhambi ndani ya mwenye dhambi mpaka mwanaume mmoja aliyedhihirishwa ili aweze kuingia na kuziharibu dhambi ndani ya mwanadamu. Kama sawa, sema sawa. Haleluya. Hapa niko viwanja vya nyumbani. Nilisema nitaongea kidogo alafu ndio nirudi kwenye maandiko. Jamani, amina. Wangapi wangependa kusikia? Tuko hapa kumfilisi shetani na kutajirisha ufalme wa Mungu uliokuumba na ambao una kusudi jema kwa maisha yako. Haleluya. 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 Sasa najiuliza nianzie wapi, sielewi elewi. Haleluya. Jamani, amina. Mchungaji wangu amenikaribisha, anasema namkaribisha mchungaji Mande aje aendelee. Asante sana. Lakini mchungaji Mande amepatikana lini? Jina mchungaji Mande limezaliwa baada ya mimi kurudi kwenye kweli yote. Nilipowekwa huru dhidi ya dhambi, ndipo sasa hivi watu wanaweza niita mchungaji Paschal Danford Mande Mkumbo. Lakini zamani sikuitwa majina hayo. Zamani sikujiita hata mimi majina hayo. Zamani nilikuwa na majina yangu mengine kabisa. Jamani, amina. Acha nimhubiri Yesu Kristo, maana kwa Yesu Kristo hakuna jambo linashindikana. Hata vibaka kwa Yesu anageuka, majambazi kwa Yesu anabadilika, vichawi kwa Yesu anabadilika, washirikina kwa Yesu anabadilika. Haleluya, haleluya. Zamani wakati nakimbia kimbia Nakimbia kimbia kila kona, nikiharibu nakimbilia kona nyingine. Nikiharibu kona hii nakimbilia kona hii. Nikiharibu pale nakimbilia pale. Mbezi ilikuwa chaka langu pia. Hapa Mbezi ilikuwa chaka langu. Kwa sababu nilikuwa nimefungwa kifungo cha shetani na nilikuwa natenda dhambi, na dhambi yangu kubwa ilikuwa ni kuibia watu. Sasa ukiniangalia leo unaweza ukaamini kwamba nilikuwa mwizi kweli. Bwana asifiwe. Nilikuwa nawaibia watu. Nilikuwa kibaka, mpiga ndole, ukijichanganya nimelala mbele. Kuna mwanangu mmoja nimemuita, amesha kuja. Mjelu uko hapa? Atakuja Mjelu hapa muda si mrefu. Na leo Mjelu atashuhudia. Si tuko Mbezi? Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Nikiwa kwenye kifungo nikakimbia kwenye kijiwe kimoja, nikakimbilia Mbezi Luis. Nikaja hapa nikawa mpiga debe. Mchana tunapiga debe, usiku wezi. Hapa hapa Mbezi. Lakini sio hivyo tu, nilikuwa mlevi wa kila aina ya chamu, na nilikuwa mlevi. Wewe ukitaka kuelewa vizuri, nenda kamuulize Moto. Si unamjua Moto? Pale juu kwenye mti ule, kwenye ule mnazi pale, ndio kwa kina Moto pale. Nenda kamuulize Moto, atakwambia vizuri P nani. Zamani nilikuwa siitwi. Unajua watu wanaweza wakanisahau, maana zamani nilikuwa nafuga dread. Acha nijitambulishe vizuri. Zamani sikuwa naitwa Pascal Mande, nilikuwa naitwa P. Hapa kijiweni, wana wa zamani, Masela Kabwela wa zamani kama nilivyokuwa mimi, wanaelewa P ni nani. Nilikuwa napiga debe mchana hapa hapa kabla hawajabadilisha hii stand kwa roundabout. Hapa ilikuwa ni stand. Nilikuwa napiga debe hapa mchana, usiku mwizi. Ukitaka kuelewa, waulize kina Chela, waulize kina Jiblota, waulize kina Kefalatino, waulize wana wote wa Kimbezimbezi, wale ambao unajua ni wapiga debe. Watakwambia kina Muba, waulize P nani. Watakwambia muache mwanetu, ameshaokoka, ni mchungaji leo, ameondoka kwenye mikono ya shetani, kwa sababu Yesu Kristo hana upendeleo. Yeye ni Baba, haangalii, anatafuta mtu anaitika kwake, dhambi zinaondolewa, ugumu unaondolewa, tabu zinaondolewa. Anaitwa Bwana wa vita, anaitwa Mungu wa huruma, anaitwa Bwana anayewapenda wote wanaosikia neno lake. Haleluya! Nikawa napiga debe hapa na mwizi pia. Piga debe mwizi. Piga debe mwizi. Navuta balaa. Aliyekuwa ananiuzia strong, acha nimtaje maana alishaendaga, sijui ni mbinguni sijui ni wapi. Sielewi kama alitubu. Mpanga alikuwa anauza gwe katikati tu hapo hapo katikati sokoni kwa zamani hapo. Hapo kati Mpanga. Wanamjua, acha niwataje taje kidogo ili waelewe Yesu Kristo hana upendeleo. Hata leo anaweza kufungua maisha ya mtu mmoja aliyefungwa akawa huru. Haleluya! Nikawa napiga debe hapa na wanangu kina Mjelo, kina Latino, kina Cheba, kina Chela, tuko tunapiga debe hapa. Kina Jiblota tunapiga debe. Kina Jaki tunapiga debe. Umekata henga, yani uelewi, unapiga debe hapo, gari inaondoka inakwenda Kariakoo kwa sababu umedevela, mambo hayaendi, umeshakula gwe balaa, hauoni hata gari yenyewe unaopiga debe, unashangaa unaendelea kupiga debe, kumbe gari imeshaondoka muda mrefu. Kariakoo mia, kipindi hicho mia, Kariakoo mia, Kariakoo mia. Unakuja kushtuka mwana akashaamsha, we uko peke yako unapiga kelele Kariakoo mia, maana unasinzia. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Nikapiga debe na wizi ukaendelea.
Siku moja, siku moja, sema siku moja, sema siku moja. Siku moja nikiwa nimekaa mitaa ya pale juu, nimetoka kwa msuli, kwa moto pale, nimetoka kwa moto, nimeshaungua, niko kama vile yani uko Mbezi Luis, uko Kibogoela, uko alafu unahisi kama uko Marekani, maana ushaungua ujue, akili hamna hata moja. Uko kama Marekani hivi, nimekaa na ninginia kama niko Marekani, niko namna hii na nesa tu, niko hapa. Alafu nikashangaa, fumba na kufumbua, nikapigwa mgongoni, pu. Nikashtuka, nini? Ingia kwenye gari. Nikashangaa mbele yangu kuna gari ya polisi. Nikapelekwa polisi. Kupelekwa polisi, nikaenda nikapewa kesi mbaya. Kwa watu wa Mbezi watakumbuka. Nikapewa kesi ya ajabu mbaya. Kesi hiyo niliyopewa, nikaambiwa mimi ni miongoni mwa watu waliomuua dereva taksi mmoja. Alichukuliwa Sinza akaletwa hapo Msigani. Alipopelekwa Msigani akachinjwa shingo kabisa, akakatwa shingo kabisa kama mnakumbuka. Alafu akalazwa kwenye makopo ya Kesto kama mnakumbuka miaka ile, akalazwa kwenye makopo ya Kesto. Alipolazwa kwenye makopo yale ya Kesto, wakamwacha pale, na hata gari hawakuiba, sio walikuwa na shida naye gani. Lakini mimi nikalaliwa na wenzangu kadhaa, tukalaliwa, tukapelekwa kituo cha polisi. Unajua ukiwa na tabia ya ajabu ajabu, akili yako tope tope, hata kama hujafanya tukio utalaliwa tu, utakwenda tu. Nikapelekwa kituo namba 1, ilikuwa usalama Magomeni. Tukawekwa usalama pale. Tulipowekwa usalama kipindi hicho mkuu wa upelelezi ZCO ni mzee wetu mstaafu Siro. Tukawekwa pale. Ukubwa wa kesi hiyo kamlazimu Siro naye aje atupeleleze. Akaja akatuhoji pale. Tukapelekwa gerezani rumande. Sikiliza, yule jamaa aliletwa pale, sikuwa hata najua kama kuna mwili huko Msigani. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa, nilikuwa nastahili kukamatwa na mimi niwe miongoni mwa wale waliofanya tukio, maana network zilikuwa zimekata. Ukiangalia tu hivi unajua huyu hafai, huyu kukaa na jamii. Nikapelekwa, nikaketishwa pale, tukahojiwa, tukamaliza kuhojiwa, wekwa ndani rumande. Mwezi wa kwanza, wa pili kesi inaenda, mwezi wa tatu kesi inaenda, kukata ushuhuda mara ni mrefu. Mtu mmoja anaitwa Hakimu Mwankenja akanikalisha chini Kisutu pale, kaniambia, mbona kama wewe naona kama ukuhusika kwenye uuaji? Nikamwambia hakimu, ni kweli kabisa, mimi sikuwa miongoni mwao, lakini mimi kazi yangu kubwa ni wizi, kazi yangu nyingine ni uvutaji wa vitu vyote vinavyovutwaga vibaya, lakini na ulevi nalewa. Sasa nilivyokutwa nimenengeneka, nikabebelezewa na mimi, lakini muziki huu sijaucheza. Yule hakimu akasema, hata mimi najisikia na ninaona kabisa wewe hukuhusika, nataka nikusaidie utoke. Nikamwambia mzee, nisaidie. Tunaoza na wenzangu, hakuna hata zamana, maana babangu kwanza alishanikataa. Nimeanzia ushuhuda mbele kwa mbele. Babangu alikuwa nitaki, mzazi wa kiume hawatakaji watoto wenye akili tope tope. Wazazi wa kiume wanataka watoto wanaojitambua. Alibaki mama tu, akiambiwa kawekwa ndani anakuja. Wakati mwingine anakuja stand hapa, tunapiga debe, amebeba chips analeta. Mwanangu, chips za nini unapeleka kwa mlevi? Kula chips home huko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie maneno haya machache. Nikaenda nikaambiwa na yule hakimu, nataka nikusaidie utoke, na hauwezi. Afadhali yule hakimu alishakufa, maana yeye alinipindishia kesi. Alipindisha kesi. Hata nishuhudie, alipindisha kesi akanambia, sasa hiyo biashara unaoifanya ya kulewa unga, kuvuta bangi, pombe za kali, gongo Nataka nikwambie hauchomoki. Badilisha statement. Maana mimi nilinyoka tu. Mimi mlevi. Badilisha statement. Akaniambia andika kwamba wewe ni mpiga picha. Ulikutwa na kamera unapiga picha rodi, ukalaliwa na wazee kwa sababu ulikuwa kwenye eneo la tukio. Nikamwambia Tawire mwanangu, acha nibadilishe. Nikabadilisha statement. Nikaweka mimi ni mpiga picha. Kipindi hicho ziko Yashika. Sasa Yashika wenyewe sijawahi kupiga. Hakimu atakaye kwenda kunisimamia kesi akiniambia kamata kamera imekula kwangu. Nikaandikisha hivyo. Tukarudishwa rumande. Tuliporudishwa rumande tukaenda kusomewa shtaka tena. Maana tulikuwa tunasomewa kesi, upelelezi unaendelea. Maana kesi hiyo ili mahakama ya Kisutu haiwezi kuisimamia. Yenyewe ni kusoma alafu baadaye unapelekwa mahakama kuu. Tukasomewa, kusomewa ikaonekana upelelezi unaonyesha huyu hakuhusika. Huyu ni mpiga picha kamera, anapiga picha watu mtaani. Si useme amina wewe, mimi niko huru alafu unanitolea macho tu. Piga kelele za shangwe mwenzako, ningekuwa nishaoza nimemalizika. Nikatoka. Nilipotoka Kisutu nikakosa pa kuelekea. Unajua ukiwa una kwenu, yani kuishi kisela noma, hauna hata kwenu, uelewe uelekee wapi? Niende Temeke au nirudi Mbezi kule kule au nielekee au nielekee Mbagala au niende Bunju, yani kote kunaendeka. Nikatoka ndani pale, wengine wanatokaga ndani wanachukuliwa na ndugu zao wanarudi nyumbani. Mimi hakuna ndugu, wala watu hawajui kama niko ndani, najua mwenyewe. Nikatoka pale nikawa natafuta pa kuelekea. Mbezi, Mbezi nitakamatwa tena. Wapi? Nikasema acha nitulie kidogo Magomeni. Nikaenda Magomeni pale. Nikatulia kidogo Magomeni. Hapo wamejenga nyumba zile pale Magomeni hospitali, kulikuwa kuna nyumba za serikali pale. Wana walikuwa na kagongo, ilikuwa nauzwa sana zamani. Nikaenda nikaweka kijiwe pale. Nikaanza kukaa pale. Nikaanza kukaa pale. Sasa sijui nikatishe hiyo shuhuda maana tayari kamuda kashaenda. Nikiwa nakaa pale, nikakutana na rafiki yangu moja, Magige. Magige anapiga ruti za Tegeta Kariakoo, lakini na yeye mwana kama mimi, mpigaji wa usiku. Nikaingia kwenye gari ya Magige, tukawa tunapiga ruti Tegeta Kariakoo. Tegeta Kariakoo. Siku moja wakaingia wadada wawili kwenye gari. Abiria, kumbe abiria wenyewe, abiria wanafanana na madereva na konda, wezi kama sisi. Walipoingia wale wadada, wakaingia kwenye ile gari. Walipoingia kwenye ile gari, wale wadada hawakutoa hata senti 5, alafu wakaanza kudai change ya bukuteni. Muziki ukaanza, wezi kwa wezi wamekutana. Shida. Muziki ulipoanza, tunaondoka kuelekea Tegeta. Wale kina dada wamemninginia konda. Konda alikuwa mwanetu moja, sitamtaja maana yeye hajaokoka na yuko Mbezi hapa. Wakamninginia mwanetu moja. Walipomninginia wakasema toa change yetu. Sasa tukaona isiwe tabu, hao hatujui. Nikakamata bomba mbili pale katikati ya gari, nikakamata bomba mbili, nikanyanyua miguu nikarusha, nikamkanyaga yule dada usoni pap. Nilipomkanyaga vita ikaanza mle ndani. Ugomvi ukaanza, konda naye akamjaza ngumi. Hajakaa sawa, akajazwa na nyingine. Hajakaa sawa, akajazwa tena. Alipojazwa tena yule mwenzake akaona isiwe tabu, na dereva wetu akasimamisha gari. Magige akasimamisha gari. Aliposimamisha gari na yeye anashuka ili aje aendelee naye kutandika watu. Maana tumepinda, tumenyongolota gari yenyewe tunaweza tukaiacha hapo hapo, hakuna shida. Mwenye gari ataifuata. Tukawatandika. Tulivyotandika, dada mmoja akaenda akavunja side mirror pwa, yu kati ya wale wadada wawili. Akavunja pwa, Magige ajui. Akamfuata Magige, akambutua na side mirror akachanika. Alivyochanika na side mirror, kumbe kwenye gari kuna wazee wanakwenda Lugalo wa jeshi. Wakaona pumbafu, nyinyi mnajifanya mnajua judo, ngoja sasa. Wakatukalisha chini, kaa chini, tukakaa chini, kaa chini, tukakaa chini, wote tukawekwa pale. Endesha gari, ingiza Lugalo, ikaingizwa. Ilipoingizwa Lugalo, nikawa natafuta, maana konda yupo, alafu mimi ni konda reserve.
Konda yupo, dereva yupo. Konda amekaa pale na konda amekaa pale. Tuko chini ya ulinzi. Nikasema hapa natorokaje? Nikawa natafuta namna ya kutoroka. Nikiwa natafuta namna ya kutoroka, konda, au niache tuendelee kesho?